Aje tu, kama ni kucheza msondo atacheza sana. Hii Ruvu Shooting ni nyingine. Na kupitia watu kama hao wanaopewa sifa na heshima kwamba wanajua, sisi ndo hapo pia tutapata kusifika zaidi, kwa sababu tumetoboa, tumepata alama tatu kutoka kwa wale ambao walikuwa wanapewa sifa, wanajua na wanaweza, na pengine wataisumbua na kuipa shida Ruvu Shooting. Lakini kwa uwezo, kwa weledi na ubora tulionao katika kusakata kandanda kwa sasa, wakajikuta hao kina Musonda na wengineo katika klabu hiyo wanacheza ngoma ambayo hawakuizoea. Watapiga msondo mpaka watashangaa. Hiyo ndio Ruvu Shooting tunayoijenga kwa sasa. Wanamtoa Banka kwa mkopo. Kwa hiyo kama tunamuita basi tunaweza kufanya mazungumzo. Na kwa kuwa Banka wakati anakwenda Namungo alitokea Ruvu Shooting, tuliona hakuna sababu ya kuto kumchukua kwamba tuwe naye. Na mimi mwenyewe nilifanya na akasema usafiri kwa maana ili aje tuweze kumalizana na hatimaye anze kazi. Na kweli nilifanya hivyo. Alipofika anakuja kama mchezaji huru, tulikaa kuzungumza, tukaelewana, tukalipa kiasi kama robo tatu ya kile tulichokuwa tumekubaliana. Si sisi tu, hata timu kubwa zinafanya hivyo. Kiasi fulani kinalipwa, kiasi kingine kinakuja kinamaliziwa baadaye. Na sisi tumekuwa mahiri sana wa kulipa na kujali stahiki za wachezaji sawasawa na makubaliano. Kwa hiyo Banka baada ya makubaliano hayo na kusaini mkataba, kesho yake alitoa udhuru kwamba kuna shida Zanzibar, kwa hiyo anaomba aende Zanzibar. Kwa kuwa tayari benchi la ufundi lishamruhusu, basi na mimi nikabariki tu kwamba zidi. Benchi la ufundi walinishirikisha na wakaomba kwamba kwa namna ambavyo tumeona huenda hazitusaidie sana, kwa sababu tunahitaji watu wa kutusaidia mambo mengine, tuone namna ya kufanya ili tuweze kuimarika zaidi. Na kweli hilo lilikubalika. Anatuomba sisi nauli ya kuja, kumbe alikuwa pia ameomba nauli Ihefu kwamba aende asaini mkataba na Ihefu. Sasa walishindwa kutoa release letter kwa maana kwamba Ihefu wanahitaji wapate haki yao pia. Na mimi nikazungumza naye akakubali kurejesha nauli aliyokuwa ametumiwa na Ihefu, na alirejesha na nikathibitisha, kwa sababu muamala huo pia niliuona, na Ihefu akanitumia kwamba amerejesha. Kwa hiyo Namungo wakaridhia kuandika ile release letter ya kuja kwetu. Lakini pia nilishirikishwa kile ambacho kilikuwa kimesababisha Namungo wakubali kumtoa kwa mkopo. Tumefanya maboresho machache kwa maana ya usajili katika dirisha dogo. Tumemsajili Atupele Green katika nafasi ya ushambuliaji, lakini pia jambo la kutia faraja ni kwamba kulikuwa na vijana wetu, wachezaji wetu wamekwenda mafunzo ya kijeshi, takribani 6 wamerejea na tayari wako kikosini, wameanza mazoezi na tunaanza kuwatumia sasa kwenye mechi za ligi kuu. Usajili huu wa dirisha dogo na hawa waliorejea ambao hatukuwa nao, nina imani kwamba utaleta mabadiliko na chachu kubwa ya matokeo, na kiasi kwamba kuanzia sasa katika mechi hizi zinazofuata Lengo letu ni mchezo mbele yetu muhimu, mchezo unaotazamwa na wengi dhidi ya Mwananchi kwa maana ya Yanga, mchezo ambao kila mmoja ukimweleza ni Ruvu Shooting anakwenda kukutana na Yanga, basi kikubwa ni kutupa matokeo hasi, kwa maana ya kwamba uwezo wa Yanga wanauona ni mkubwa kiasi kwamba hatuwezi kufurukuta. Lakini mimi niwaeleze ya kwamba ni mchezo ambao sisi tunautazama, ni mchezo ambao tunaamini unakwenda kutunyanyua, mchezo unaokwenda kuonesha ubora wetu, mchezo ambao kila Mtanzania aliyetubeza na kutudharau pengine ataanza kutusifia kwa namna ambavyo tutaperform, kwa namna ambavyo tutapata matokeo wasiyoyatarajia. Ninazungumza hivi si kwa kutania wala kwa kujifurahisha, ninazungumza hivi kwa hakika naamini kwamba hicho ndicho tunachokwenda kufanya. Tunahitaji pointi 3 kutoka katika mchezo huo ili tuanze kunyanyuka, tuanze kuinuka, tuanze kupanda juu kutoka huko tuliko, na hatimaye ligi itakapokuwa inamalizika imalizike tukiwa katika nafasi bora. Kwa hiyo ni wasii na niwaombe Watanzania ambao wamekuwa wakitufuatilia na pengine kufikia hatua ya kukata tamaa kwamba huenda timu yetu hii, timu wanayoipenda Barcelona ya Bongo, msimu huu labda ikaporomoka daraja, kwamba wasiwe na hofu na mashaka hayo wayaondoe. Timu yao na itafanya vyema sana katika mechi hizi 10 zilizosalia, kiasi ligi itakapokuwa inamalizika tuwe miongoni mwa timu zilizofanya vizuri, timu bora kabisa katika msimu huu, tofauti na wanavyotutazama kwa sasa.